Kifuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Hatuwezi kufaulu bila kuwa na msimamo. Wako wangapi humu wanakuja wanasujudu, wanarukuu, wanainama, familia zao hawajui wanaswali, hawajui wanafunga, hawajui wanafanya ibada. Upi msimamo tuliokuwa nao sisi? Wako wangapi wanavaa kanzu na kofia, wake zao wako uchi barabarani? Wako wangapi wanatembea wanafanya hivi na hivi, familia zao hakuna, ye mwenyewe kwa nafsi yake yuko. Wako wangapi ambao wanamwabudu Allah kupitia wao wanavyotaka wao? Wako wangapi? Ili kufanikiwa na hili, ili kufanikiwa hili, lazima turejee katika mafundisho sahihi ya Uislamu. Tuangalia, je, msimamo katika dini vipi unamuokoa mwanadamu? Tukiwa kutosheka na hizi aya na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lipi itakalokuwa litotosha sisi? Huwezi kufaulu, lazima uwe una msimamo katika dini. Ni mifano ambayo tunaopigiwa ndani ya Qur'an, na kuna watu wamepata mtihani kwa msimamo waliokuwa nao, walifanikiwa kwa sababu walijua maisha ya ulimwengu ni ya kupita. Walifaulu, walijua kwamba akhera ni nyumba ya milele na milele. Na mifano tunapigiwa ndani ya Qur'ani ya misimamo ya watu walivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Mnafahamu haya ni ndefu nyingi. Allah anatupigia mfano wa huyu mtu ambaye Imamu Ibn Kathiri alayhi rahmatullah anamuita Habib, jina yake kwa Habib. Vile vile Imamu Qurtubi alayhi rahmatullah, baadhi ya wanazuoni wanasema alikuwa ni fundi najar, fundi seremala. Wamepita mitume, hii ilikuwa baada ya kabla ya Mtume Muhammad. Pita mitume pembeni ya mji, wakamkuta kule, wakamlingania, akaamini, akaingia kwenye Uislamu kwa imani. Masikini huyu kaingia katika imani baada ya kujua kwamba huu ndio Uislamu, dini ya haki. Sasa walivyotoka kule wakapita mjini, walivyoingia katikati ya mji, wale wajumbe wawili wakakamatwa na maaskari, wakakamatwa na wafalme, wako chini wametenzwa nguvu. Yule bwana kule pembeni ya mji akasikia habari kwamba wale waliokuja wakapita kwako leo wako chini wamezingirwa kule. Allah anasema wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, ametoka pembeni ya Madina anakimbia, yas'a, anakwenda mbio kuwawahi wale, kuwaokoa. Qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Hakufika pale akaangalia akasema, huyu ni kiongozi, huyu ni askari mkubwa, huyu ni nani, huyu ni mwanajeshi. Kafika, ya qaumi ittabi'u almursalin, enyi watu wangu mfuateni mitume hawa. Ittabi'u man la yasalukum ajran, wafuateni wale watu ambao hawaombeni nyinyi ujira kwa da'wa yao. Wahum muhtadun, wao wameongoka. Juzi hapa kwenye bunge la Tanzania, kasimama mbunge mmoja akazungumzia, mbunge huyo akasema, jamani kuna mashehe wamo ndani, hata haki za achilia mbali Waislamu, haki za kibinadamu wafanyiwe, wengine mpaka wamelawitiwa ndani yake. Kazungumza wazi, kazungumza wazi. Nani aliyefika akasema bwana kumuunga mkono yule mtu? Nani alisema jamani? Kasema kweli. Nani? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Ndugu zangu katika iman, kwa msaada wake Allah subhanahu tutaishi katika haya dakika chache kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anaotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao waliosema kwamba Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo baada ya imani ya kuamini kwao, kisha wakawa na msimamo. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu wale wanateremkiwa na malaika katika hali ya wakati watakapokuwa katika sakarati almaut, wanateremkiwa na malaika. Malaika wanakuja na ujumbe, ujumbe uliokuwa mzito. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, msiwe mna hofu ya kule ambako mnakoelekea, wala msihuzunike. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na akhera. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na huko mnakoelekea mtapata yale ambayo nafsi zenu zinatamani, nafsi zenu zinatamani yale yote mlokuwa mnatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, na mtapata yale yote mlokuwa mnaidiwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, mwanadamu hawezi kufaulu katika maisha haya anaoishi isipokuwa tu atakapofungamana na wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama vile wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwa na msimamo katika dini, kuwa na msimamo katika maisha ya Uislamu, Kuwa na msimamo kwa yale ambayo alokuja nayo kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Sufyan, anasema sahaba huyu, qultu ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan la as'aluhu ahadan ghayrak, ewe mtume niambie kauli ya kuhusu Uislamu, kauli ambayo sintomuuliza yoyote baada yako, kauli itakayokuwa ni sababu ya kufaulu katika maisha ya ulimwengu na maisha ya akhira. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekeza sahaba huyu, akanielekezea mimi, akuelekezea wewe. Qala amantu, qul amantu billah, sema nimemuamini Allah, thumma istaqim, kisha uwe una msimamo. Ukishakuwa na imani ya kumtambua Allah, al-imanu billah yatadhaman bi arba'ati al-umur, kumwamini kwanza Allah kunafungamana na mambo manne. Al-iman bi wujudillah, kuamini kwamba Allah yupo. Al-iman fi rububiyatihi, kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji na ndiye mwenye kuruzuku na ndiye mwenye kuendesha mambo yote. Al-iman bi uluhiyatihi, kuamini anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iman bi asma'i wa sifati, kuamini majina mazuri ya Allah na sifa zake nzuri. Ukishaamini hayo, kisha uwe una msimamo wa matendo yaliyokuwa mema. Baada ya kumtambua Allah, kisha uwe una msimamo wa kufanya amali njema zitakazokuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi alkarim, turidu an tasila ila Allah, ewe ndugu yangu katika imani, unataka moyo wako uwe wenye kuungwa na Allah subhana, watanju yauma liqaihi, na kuokoka siku ya kutana na Allah, watafuzu baina yadaihi subhana, na ufaulu siku ya Kiyama. Fahris ala istiqamat fi dini llahi subhana, nenda uwe unapupa ya kuwa katika msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo utaangalia maradhi tuliyokuwa nayo, si yangu wala yako wala ya umma, utaona ya kwamba tatizo kubwa tuliyokuwa nalo leo, hatuna msimamo, kwanza kwa nafsi zetu wenyewe, pili kwa dini ambayo ndio tunaoishi nayo. Kukosekana kwa msimamo ndio sababu kubwa ya kutokufaulu kwetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hebu tuangalie picha ya wale ambao waliotangulia mbele ya haki, ilikuwaje pamoja na mitihani, misukosuko waliokuwa nayo, lakini subhana walijaaliwa na Allah thabata ya kuwa na msimamo katika dini. Rawa al-Imam Bukhari wa Muslim min hadithi Khabbab ibn al-Arat. Sahaba huyu, ndugu zangu katika imani, sote tunafahamu tarehe ya Uislamu na yale aliyokuwa nayo. Anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa mutawassid fi burda lah wa huwa fi dhilli al-Kaaba, nimemwendea Mtume sallam hali ya kwamba Mtume amejitandazia shuka yake, hali ya kwamba yupo katika al-Kaaba. Faqultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala tastasir lana, ala tad'u lana, ewe Mtume wa Allah, hutunusuru kwa hali tuliyokuwa nayo, kwa mateso tuliyokuwa nayo tunayoyapata kwa washirikina. Ewe Mtume wa Allah, hutuombei dua Allah tunusuru kwa hali tuliyokuwa nayo. Qala Khabbab, faqama an-nabiy alayhi salatu wassalam wa huwa muhmarrun wajh, akaamka Mtume hali ya kwamba uso wake umebadilika kwa shiddati alghadab, kwa shida ya ghadhabu. Faqala, akasema Mtume, laqad kana man kana qablakum, Kwa hakika walikuwa kabla yenu nyinyi. Yu'ta rajul, anachukuliwa mtu, fayuhfar lahu fil ardh, anafukiwa katika ardhi mara mbili. Fayu'ta alminshar, unaletwa msumeno, faju'ila nisfaini, anagawanywa vipande viwili. Wayumshat biamshati alhadid, unachukuliwa chanuo la chuma linapigwa kwenye utosi, ma duna lahmi wa asabi, linaingia katika nyama mpaka kwenye mfupa, linakata mishipa yote. Kwa msimamo waliokuwa nao, ma yasuddu dhalika an dinihi, hawawezi kutoka katika dini, wanabaki katika msimamo, hawateteleki na dini waliokuwa nayo. Kilichowafanya wafaulu ni ule msimamo waliokuwa nao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na matendo mema waliokuwa wanayapata. Hii ni mifano anayotupigia Allah ndani ya Qur'ani. Hata katika surati Taha Allah anapiga mfano wa watu waliokuwa na msimamo katika dini. Mnafahamu ulipokusanyika mkusanyiko wa watu waliokuwa na msimamo na dini wakiongozwa na manabii wawili, Nabiullahi Musa wa Harun, na upande wa sheitani ukiwa umeongozwa na Firaun na Hamana wa man maa. Pamoja na hao wachawi wamekusanyika, na Musa alayhi salatu wassalam anaongoza akiwa katika msimamo. Hao wametupa kamba zigeuke kuwa nyoka, Musa akatupa fimbo, fimbo ikageuka ikawa ni joka ikavimeza. Angalia hidayah, faulqiya saharatun sujadan, walivyoona haki wale wachawi wote wakageuka wakaifata haki, wakaporomoka sijida. Waqalu amanna birabbi Haruna wa Musa, tumeamini kwa kumwamini Mola wa Haruna na Musa. Firauni anawaambia qala lahu amantu lahu qabla an adhana lakum, mnamuamini Musa kabla mimi sijatoa idhini ya nyinyi kumwamini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, bila shaka huyu Musa ni mkubwa wenu aliyowafundisha huu uchawi. Fala uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi, ntawakateni mkono na mguu kinyume. Ina maana mkono wa kushoto na mguu wa kulia, mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Fala uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi wala ta'lamuna ayyuna ashadda adhaba wa abqa, na mtajua ni nani yule ambaye mwenye adhabu kubwa na yenye kubaki na kuendelea. Kwa sababu ya msimamo waliokuwa nao, kwa sababu ya dini na kuiona haki. Walisemaje? Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat, qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat faqdi ma anta qadh inma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Angalia ndugu zangu, wale wote wameamini kwa sekunde chache, kwa muda mfupi wa imani waliokuwa nayo. Walisemaje? Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat, hatuwezi kuathirika yale ambayo yaliyotuijia kwa haki na ubainifu wa haki tuliouona. Hatuwezi kuacha dini, hatuwezi kwenda kinyume na dini. Faqdhi ma anta qadh, hukumu katika maisha ya dunia vile utakavyohukumu. Innama taqdhi hadhihi alhayata dunya, lakini fahamu ewe Firauni, wewe utahukumu katika hii dunia vile utakavyohukumu, kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi, yenye starehe yenye kupita, ni starehe yenye kupita. Inna amanna birabbina, sisi haka tumemwamini Mola wetu, liyaghfir lana khatayana, Mola atusamehe kwa yale makosa ambayo tuliokuwa tumeyafanya. Tumeingia katika ushirikina kwa muda mrefu, leo tunamuomba Mola atusame kwa yale yote tuliokuwa tumeyafanya. Wama akrahta alaina min as-sihr, na yale uliokuwa umetenza nguvu kutokana na uchawi uliokuwa ukituambia tuufanye. Wallahu khairun wa abqa, lakini Allah ni bora na anabaki milele na milele. Angalia ndugu zangu katika imani, walichukuliwa wakasulubiwa wakafanya yote, Lakini imani ya dini waliokuwa nayo haikuwatoa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam al-Baihaqi min tariqi Abi Rafi' wajha Umar ibn al-Khattab jaishan ila Rum. Angalia mifano ya watu waliokuwa na msimamo katika dini. Wakati Umar alipokuwa khalifa, wajaha Umar jaishan ila Rum, Umar amelielekezea jeshi kwenda Rum, kwenda kwenye fathi Rum, lakini kikundi cha jeshi. Anasema Abi Rafi', wa fihim rajulun yuqalu lahu Abdullah ibn Hudhafa min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya jeshi lile kulikuwa kuna sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yuqalu lahu Abdullah ibn Hudhafa, jina lake ni Abdullah ibn Hudhafa. Fa asarrahum Rum, Rum wakakizunguka kile kikundi cha mateka wale. Fadhahabu bihi ila malikihim, baada ya kuteka, fa asarrahum Rum, Rum wakawateka. Fadhahabu bihi ila malikihim, wakawachukua, wakamchukua na Abdullah ibn Hudhafa mpaka mfalme wa Rum. Waqalu, wakasema, inna hadha, hakika ya huyu, hao tumewakamata, inna hadha, lakini huyu, min ashabi Muhammadin, ni katika watu wa Muhammad. Faqalahu taghiya, mfalme akamwambia Abdullah, fahal laka an tatanassar, je, wewe unaonaje ukaritadi ukawa ni Mkristo? Fahal laka an tatanassar wa ushrikuka fi mulki wa sultani, ili nikupe ufalme na nikupe nguvu na cheo katika uongozi wangu. Kwa sababu ya msimamo, anajua mauti yako mbele yake, anajua pale hakuna anayeweza kumuokoa isipokuwa Allah peke yake. Alimgeukia mfalme, faqala lahu Abdullah, akamgeukia Abdullah, faqala lahu, akamwambia, lau a'taitani jamia ma tamlik, lau kama utanipa vyote unavyovimiliki wewe, wa jamii ma malaktuhu al-arab, na yale yote ambayo wanaomiliki Waarabu, ala an arji an dini Muhammad, ili mimi nirejee katika dini ya Muhammad, nitoke tarafa aini, sikwambii niritadi katika maisha yangu, uniambie mimi nitoke katika dini ya Muhammad tarafa aini, kiasi cha kupepesa jicho na kufumba, ma faalt, sifanyi jambo hilo, siwezi kubadilisha dini angalau kwa dakika hiyo moja. Faqalahu taghiya, yule mfalme akamwambia, idhan aktuluk, baada ya hapo mimi nakuua, bas hapo nakuua. Faqalahu Abdullah, Abdullah akasema, anta wa dhak, hilo unaolifanya lifanye, lakini mimi nimwamini Mola wangu. Faamara bihi fasulib, mfalme akaamrisha, akachukuliwa Abdullah, akatundikwa juu, amefungwa mikono na miguu, akasulubiwa. Kabla hajasulubiwa, mfalme akaandaa wanajeshi waliokuwa hodari wenye kutupa mikuki na mishare kwa hali ya umahiri mkubwa. Thumma qala liruma, kisha mfalme akawaambia wale wapiga mshare, urmuhu qariba min yadaihi wa qariba min rijlaihi, mtupieni mshale, lakini msimuue kwanza, msimuue kwanza, tupeni mishale ile karibu na mikono yake na karibu na miguu yake. Ikawa inatupwa mishale, unatupwa mshale, Abdullah hana kalima zaidi ya kumshuhudia Allah tabaraka wa taala. Kila ikitupwa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Wa huwa ya'ridhu alayhi an-nasrani, mfalme anamwambia ili uokoke na haya ritadi. Wa ya'ba Abdullah, na Abdullah ibn Hudhafa anakataa kuritadi. Ndugu zangu katika imani, wa amara bihi faunzil, mfalme akamwambia mwacheni huyu ataritadi, mshusheni kwanza chini. Thumma daa biqidrin wasabba fiha alma hatta ihtaraqat, mfalme akaita chungu kikubwa akamwambia wajaze maji mpaka maji yakachemka. Wa huwa ya'ridhu alayhi an-nasaraniyun, na anamwambia aritadi Abdullah, wa huwa ya'ba, naye anakataa kuritadi. Thumma daa biasraini min almuslimin wa amara biihdahuma an yulqa fiha, mfalme akaita mateka wawili wa Kiislamu walokuwa pamoja na Abdullah, akaamrisha mmoja atumbukizwe ndani ya sufuria lile limechemka. Yule bwana, wale maaskari wakamchukua mateka yule, na yule anamwambia aritadi, naye anakataa kuritadi. Wakamtumbukiza. Wakamtumbukiza wapi? Katika maji ya moto yaliyobabua mwili wake. Abdullahi anaambiwa ritadi, anakataa. Anasema siwezi kuritadi tarafa aini, kufumba na kupepesa jicho siwezi kuritadi. Ndugu zangu katika imani, kilichofanyika ni nini? Mfalme faamara an yulqa fiha, akaamrisha Abdullahi wamtumbukize mule katika maji. Falamma dhuhiba bihi, walipomchukua ili wamtumbukize katika kisima kile, baka Abdullah, akalia, amelia. Baada ya kilio kile cha kulia Abdullah, qila lilmalik, anaambiwa malik, innahu baka fadhanna annahu raja, anaambiwa amelia, wakadhani naye amerejea, anataka kuritadi, anataka kuritadi. Qala rudduhu, mrejesheni kwangu, msimue, mrejesheni. Qala wa fa'arada alayhi an-nasrani, ambia bwana ritadi. Qala faaba Abdullah, akataa kuritadi. Mfalme anamwambia wama yubkika ya Abdullah, kitu gani kinachokuuliza? Qala Abdullah abqani qultu hiya nafsun wahida, nalia kwamba hii nafsi moja. Qultu hadhihi nafsun wahida, hii nafsi moja tulqa fiha fi hadhihi saa fi hadha alqadr, inatupwa katika hiki chungu wakati huu, inababuka, fatadhhab, inaondoka, inakufa. Wa kuntu ashtahi an yakuna kullu sha'ratin fi jasadi nafsun talaqa hadha lillahi subhana, natamani lau angalau ziwe nafsi nyingi zenye kulingana sawa na kila unywele katika mwili wangu, zinakufa leo zinakutana na Mola wake katika hali ya namna hii. Hilo ndo ninaolia, nife peke yangu. Natamani tungelikufa tukikutana na Allah katika hali hii. Msimamo ulimuokoa Abdullah kupitia kwa Allah tabaraka wa taala. Faqalahu Taghiya, Taghiya alivyoona msimamo wa Abdullah, faqala lahu, akamwambia Abdullah, fahal laka an tuqabbila ra'si wa ukhalli ank, unaonaje ukibusu kichwa changu nikakuachilia njia uende zako? Qala Abdullah wa an jami'i al-usara al-muslimin, kama mimi koke hapa peke yangu sikubali, niue, lakini kama utakubali umma mzima wa wale uliokuwa umetuteka, wale wote mateka, ukiwa unataka kutuacha sisi, basi niko tayari kwa hilo, nitakubusu kichwa chako utuokoe wote.
Faqala wa an jamii usara almuslimin, wote ukinibusu mimi wote nawaachilia huru. Qala Abdullah faqabbaltu ra'sahu, nikambusu kichwa chake. Asema akatuachilia katika hali ambayo tuliokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, falamma balagha dhalika Umar, Umar ibn Khattab aliposikia vile akasema, haqu ala kulli muslim an yuqabbila ra'sa Abdullah, ni haki ya kila muislam kubusu kichwa cha Abdullah. Kitu gani kimemuokoa? Ni ule msimamo aliokuwa nao. Leo nani anaweza akaambiwa hali ya namna hii kisha akasema mimi msiniue kwanza, kama mnataka sharti hilo na Waislamu wote au na wale nilokuwa nao, ikiwa umma wa Kiislamu unajengwa na misingi ya uadui wao kwa wao, wao kwa wao wanajenga misingi ya uadui. Angalia Uislamu, walifahamu almu'min akhu mu'min, almuslim akhu muslim, mathal mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasad idha ishtaka minhu udhu. Walifahamu mfano wa Uislamu kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusaidiana kwao ni mfano wa kiwili kimoja. Ni mifano ambayo tunaopigiwa ndani ya Qur'an. Na kuna watu wamepata mtihani kwa msimamo waliokuwa nao, walifeli kwa maisha haya, walifanikiwa kwa sababu walijua maisha ya ulimwengu ni ya kupita. Walifaulu, walijua kwamba akhera ni nyumba ya milele na milele. Na mifano tunapigiwa ndani ya Qur'ani ya misimamo ya watu walivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Mnafahamu haya ni ndefu nyingi. Allah atupigia mfano wa huyu mtu ambaye Imamu Ibn Kathiri alayhi rahmatullah anamuita Habib, jina lake kwa Habib. Vile vile Imamu Qurtubi alayhi rahmatullah, baadhi ya wanazuoni wanasema alikuwa ni fundi najar, fundi seremala. Wamepita mitume, hii ilikuwa baada ya kabla ya Mtume Muhammad, pita mitume pembeni ya mji, wakamkuta kule, wakamlingania, akaamini, akaingia kwenye Uislamu kwa imani. Masikini huyu kaingia katika imani baada ya kujua kwamba huu ndio Uislamu, dini ya haki. Sasa walivyotoka kule wakapita mjini, walivyoingia katikati ya mji, wale wajumbe wawili wakakamatwa na maaskari, wakakamatwa na wafalme, wako chini wametenzwa nguvu. Yule bwana kule pembeni ya mji akasikia habari kwamba wale walokuja wakapita kwako leo wako chini wamezingirwa kule. Allah anasema wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, ametoka pembeni ya Madina anakimbia, yas'a, anakwenda mbio kuwawahi wale, kuwaokoa. Qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Hakufika pale akaangalia akasema, huyu ni kiongozi, huyu ni askari mkubwa, huyu ni nani, huyu ni mwanajeshi. Kafika, ya qaumi ittabi'u almursalin, enyi watu wangu mfuateni mitume hawa. Ittabi'u man la yasalukum ajran, wafuateni wale watu ambao hawaombeni nyinyi ujira kwa da'wa yao. Wahum muhtadun, wao wameongoka. Juzi hapa kwenye bunge la Tanzania kasimama mbunge mmoja akazungumzia, mbunge huyo akasema, jamani kuna mashehe wamo ndani, hata haki za achilia mbali Waislamu, haki za kibinadamu wafanyiwe, wengine mpaka wamelawitiwa ndani yake. Azungumza wazi, kazungumza wazi. Nani aliyefika akasema bwana kumuunga mkono yule mtu? Nani alisema jamani? Kasema kweli. Nani? Nani anaweza kapiga kelele akazungumza hivi? Watu wote msimamo hakuna, watu tumefyata. Peke yake akasema jamani, serikali waangalieni hata haki za watu. Akasema basi hata nyinyi Waislamu kama mwezi, jamani, hata maaskofu wasaidieni binadamu wale.
Nyinyi Waislamu hamwezi, maaskofu wasaidieni haki za kibinadamu. Ittabi'u almursalin, wafateni mitume hawa. Ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, wafateni watu ambao hawaombi hata ujira kwenye dawa yao na wameongoka, hawa ni wa kweli. Kisha akasema aatakhidhu min dunihi aliha, hivi ni wafanye wale ambao nyinyi mnawataka sisi tuabudu wasiokuwa Allah kuwa ndio miungu? Alistifham alinkar, aatakhidhu min dunihi aliha in yuridi rrahmani bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ikiwa Mola wangu mimi akinipa madhara akanigusia jambo lote akafanya hivi, hawa ambao nyinyi mnaotaka mnaoabudu hawana uwezo wa kufanya lolote. Hata kama mbu ataniuma, hawana uwezo wa kuzuia mbu hawa, hawana uombezi wowote hawa. Inni idhan la fi dhalalin mubin, ikiwa nitaabudu asiyekuwa Allah nitakuwa katika watu wapotevu wa wazi kabisa. Inni amantum birabbikum fasma'un, jamani sikilizeni, sikilizeni. Anawaambia wafalme, maaskari, majemedari kadha wa kadha, inni amantum birabbikum, mimi nimemwamini Mola wenu. Baadhi ya tafsiri wa Qur'an sema, yani khitabu ilikuwa inaelekea kwa malaika, ingesema ni am kwa wote. Inni amantum birabbikum, mimi nimemwamini Mola wenu, fasma'un, sikilizeni. Walichofanya ni akatoka mtu mmoja akaanza kumkata kiungo kimoja kimoja, sikio, pua, kucha, mdomo, mguu, wanaenda wanamkata kiungo kimoja kimoja. Pamoja na hayo anauawa, anaendelea. Imamu Ibn Kathiri anataja athari ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema akawa anasema Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Anakatwa pua, ewe Mola wangu wasamee watu wangu, hawajui ni kitu gani wanachokifanya mbele yako. Anakatwa sikio, Mola wangu wasame hawa, hawajui wanachokifanya ni kitu gani. Anakatwa mguu, Mola wangu wasame hawa, hawajui wanachokifanya. Inni amantum birabbikum fasma'un qila dukhul janna, anaambiwa ingia peponi, malipo yako huna malipo zaidi ya pepo. Qila dukhul janna, ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, laiti watu wangu wangelijua maisha ya ulimwengu ni mafupi, haki ya ukweli ni kumwabudu Allah. Qala ya laita qaumi ya'lamun, ya'lamun madha bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Wangelijua Mola wangu alivyonisamehe makosa yangu, wangelijua yale heshima alonipa Mola wangu. Bima akramani rabbi waj'alani minal mukramin. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu katika imani, hatuwezi kufaulu bila kuwa na msimamo. Wako wangapi humu wanakuja wanasujudu, wanarukuu, wanainama, familia zao hawajui wanaswali, hawajui wanafunga, hawajui wanafanya ibada. Upi msimamo tuliokuwa nao sisi? Wako wangapi wanavaa kanzu na kofia, wake zao wako uchi barabarani? Wako wangapi wanatembea wanafanya hivi na hivi, familia zao hakuna, ye mwenyewe kwa nafsi yake yuko. Wako wangapi ambao wanamwabudu Allah kupitia wao wanavyotaka wao? Wako wangapi? Ili kufanikiwa na hili, ili kufanikiwa hili, lazima turejee katika mafundisho sahihi ya Uislamu. Tuangalia, je, msimamo katika dini vipi unamuokoa mwanadamu? Tukiwa kutosheka na hizi aya na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lipi itakalokuwa litotosha sisi? Huwezi kufaulu, lazima uwe una msimamo katika dini. Ukiwa unaswali hapa kisha familia hujui ikoje, swala yako bado haijawa na ukamilifu wake. Sifa ya swala ni lazima iwe imekamilika. Huu ndio Uislamu wa kweli.
Wakina mama wakivaa majilbabu wavae majilbabu ya kweli, sio wakati fulani wa harusi inavaliwa, wakati fulani inavuliwa barabarani. Uislamu wa kweli. Haya ndio tutasababisha sisi kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan wansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma innahum hufatan fahmilhum. Allahumma innahum ji'a'un faashbi'hum. Allahumma alayka bikulli a'da'i al-islam. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina. Allahumma ansur al-muslimina fi Mombasa. Allahumma ansur al-muslimina fi Mombasa wa fi kulli makan birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.